Kazi yangu ni kuhakikisha unasafiri na story kibao za entertainment. Mimi naitwa Bonish David na hii hapa ni The Minute Show on air. Tufuatilia on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina hilo hilo moja la The Minute Show. Pia leo kutakuwa na story kibao na one of the artist ambaye anachipukia sana katika industry ya music. Unataka kumjua ni nani? Stay tuned. Mimi naitwa Bonish David on Instagram, Facebook pamoja na Twitter napatikana. Pia kuna mengi ambayo nimekuandalia. Stay tuned. Yes, kama nilivyowaambia leo kupitia The Minute Show tutakuwa na one of the upcoming artists ambaye anafanya vizuri sana katika music industry. Mambo vipi brother?
Fresh mzee baba.
Inakueje?
Good.
Hem, jitambulishe. Mbona kama huna mood hivi au unaogopa kamera ni?
Amna.
Hem, jitambulishe kidogo.
Ni Cleopatra, uzuri wako hakika moyo wangu umesuzika. Ni Cleopatra, sina cha dakika usipokuwepo nachizika. Yeah, anaitwa Shinnest Titanium au wenyewe mimi tunakujiita Taita. Yeah.
Yeah, una uwezo mzuri sana wa kuimba. Nyimbo zako huwa unaandika mwenyewe au kuna watu ambao huwa wanakuandikia?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenibariki kwamba naweza nikaandika, naandika mwenyewe. Na pia naweza nikaiandika na nikaiimba mwenyewe. Kwa hiyo huwa sitegemei kuandikiwa, niseme. Muda mwingi naandika mwenyewe.
Producer wa nyimbo ambayo umeifanya hivi soon, nyimbo inaitwaje?
Naitwa Cleopatra.
Cleopatra maana yake nini?
Cleopatra ni jina la mwanamke, na mwanamke ambaye alikuwa ni mzuri sana katika karne za nyuma Misri. Alikuwa ana trend sana kwa uzuri. Lakini hii nyimbo nilikuwa nimemwandikia yeye yule mwanamke. Mwanzoni kwa imeandikwa kwa tafsiri kwamba ya kwake yeye, ila baadaye baada ya kufika studio wakaniambia bana, tusiimbe vitu vya kufikirika, tufanye currently. Kwa hiyo chorus kama ilivyo, verses nikabadilisha kidogo. Lakini main theme ilikuwa ni Cleopatra ambaye mpaka sasa hivi ni anasifika kwamba ni mwanamke mzuri ambaye hajawahi kutokea. Mpaka baada ya yeye kufariki wanadai kwamba hajawahi kutokea mwanamke kama huyo. Alikuwa anaishi Misri.
Kwa unataka uniambia Cleopatra ni historia ya kweli?
Haina ukweli ndani yake. Nisiseme uongo, haina ukweli ndani yake, maana theme ya nyimbo at first ilikuwa si kumwimbia mtu, ila ilikuwa ni kuimbia kitu ambacho kinafikirika kilikuwepo, mtu ambaye alikuwa ameshapita. Na ilivyokuja kufanyika sasa hivi imefanywa kwa mazingira sasa hivi ambao mtu yoyote, hata wewe ndo maana ukaniuliza hivyo kwamba atasema labda Shinnest tulisha kutoka na Cleopatra, au kuna mwanamke anaitwa Cleopatra, au kuna vipi anaitwa Cleopatra. Maswali kama haya yapo, lakini in reality nyimbo sikumwimbia mtu yoyote. Unajua? Yeah.
Yeah, producer wa hiyo nyimbo alikuwa ni nani? Producer.
Producer ni Eli Piano pamoja na Mr. Tonch ambao wako Apple Music Records pale.
Vipi mziki wako huo unasimamia mwenyewe au upo under management?
Muziki wangu niko mwenyewe. Na stand mimi na baadhi ya washikaji ambao wako behind me wananisupport.
Yes, ukiachilia mbali music huwa unafanya issue gani sana?
Mimi ni model. Ukipita kwenye account yangu ya Instagram The Shinnest Titanium utakuta picha ni classic sana, niseme mwenyewe. Napigwa na Prism Photo Lab pale. Na pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nasomea uchumi. Na pia ni mwanamuziki na pia ni dancer.
Wewe pia ni dance.
Yeah, ni dancer.
Oh, unaweza kadance vizuri.
Any kind of style nacheza.
Okay, vizuri. Na nafikiri baada ya interview utatuonesha hizo style.
Oh, itakuwa vizuri, itakuwa vizuri sana.
Okay. Music industry unaioneje kwa upande wako sasa hivi?
Music industry kwa kweli niseme kwamba ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu wakubwa wetu wamejitahidi sana kuwekeza. Yeah, ukiangalia sana wakubwa kama Diamond, ALIKIBA, wala tu wamewekeza nguvu zao kubwa kwenye muziki. Kwa hiyo ukishaona watu wanawekeza na katika kitu fulani, lazima na wewe mwenyewe wajue kabisa kwamba hapa hiki kitu kina userious. Na kama kitu kina userious, na maana lazima kina ugumu ndani yake. Kwa hiyo usitegemee kazi yote kilele mama ikaingia sokoni na ikapendwa na watu. Kwa hiyo inahitaji kazi ambayo umekaa chini umeumiza kichwa, na pia mipango na mambo mengi sana yanahusika ndani ya sanaa, kujibrand na nini.
Kwa hiyo tuseme sanaa iko tight, ila ni wewe mwenyewe sasa kujichuna kuendana nayo, maana inajua inabadilika muda kwa muda. Kwa hiyo kubadilika nayo pia ni kazi pia. Kwa hiyo unaona watoto wengine wanaiacha, wanaacha sababu wanaona sasa haiwezi kubadilika nayo.
Okay, unahisi tufanye nini ili underground angalau wapate ile nafasi ya kuweza kuonekana kidogo, maana sasa hivi game imekuwa ngumu kama ambavyo watu wengi huwa wanaeleza. Vitu gani ambavyo vinaweza vikafanyika ili viweze kuwapa urahisi sana watu wa chini?
Mimi kusema la kweli, watu wa chini ili waweze kufikia malengo yao, mimi naamini cha kwanza wakipata zaidi mwongozo, mimi naamini mwongozo utakuwa mzuri kwamba jinsi ya kufanya kazi. Wakishapata mwongozo, lakini pia wapate airtime kubwa yeah, kama interviews, introduce nyimbo zao kama kwenye vipindi kama hivi. Wakipata vile na watu wakawa wanasikiliza na wataeleweka tu. Unajua kitu kizuri siku zote hakijifichi.
Yes.
Mahali popote kinakwenda. Yaani kama kazi yako ni nzuri bro, mimi naamini kabisa 100% itaenda tu. Kwa hiyo mimi naamini wakifanya kazi nzuri, I mean tukifanya kazi nzuri na tukipewa airtime kubwa katika redio na media mbalimbali kubwa Bongo, itakuwa imetusaidia sana, maana sanaa ni kusikiwa, sanaa ni kuonekana. Yeah. Kwa kama ni kuonekana na ni kusikiwa, ina maana basi inahitaji kupata airtime, na kama ni live show kama hivi baadaye nitadance, unajua unaweza kushangaa ukapata bahati mbaya, dogo unajua kudance, njoo sehemu fulani, unajua yeah. Sababu unajua kabisa sanaa ni kubwa na upana wake. Kwa hiyo mimi naamini
Nataka nikuulize maswali katika segment tatu. Katika swala la music industry, wasanii gani ambao wewe wanaangalia? Wawili tunahitaji.
kusema la kweli wawili Tanzania, Bongo. Bongo nisiwe mwongo, wa kwanza ni Diamond Platnumz, maana yule jamaa anajua kubadilika na muda, anajua kuchange na time. Lakini pia mtu mwingine ambaye huwa namuelewa sana au nawaelewa sana ni Weusi Blood Chuga. Naomba niongeze mmoja japokuwa umesema wawili, na Vikenzo bro. Wanafanya kazi nzuri sana wale jamaa. Hao watu watatu na watu ambao wanajua kuchange na muda. Diamond anajua kucheza na muda, ni kwa pili Jinako, Joh Makini, Mule Mule na Vikenzo the industry pale, safi sana.
Katika industry ya modeling, watu gani ambao unaangalia?
Katika modo mimi napenda kumwangalia sana mtu kama Martin Kadinda, mambo yake anavyofanya. Yeah, lakini wengine wa nje Bongo sio sana.
Okay, katika swala la dancing.
Okay. Dancing siseme uongo, pale WCB kuna mtu anaitwa Mose Iyobo. Kweli ni Zeus pamoja na kina Dumu Tamu. Wale jamaa wana dance na hiyo dancing, so dancing to dancing unasikiza na kile kitu ambacho kinaenda, kinaimbika. Ukiangalia dancing yao ya African Beauty, ukimwangalia Zeus alikuwa anacheza Mose Iyobo na yule Angel Nyigu. Wale pale wana dance sawa, lakini maneno yanayotamkwa kwenye nyimbo na vitendo wanaofanya kwenye dance vinaendana, na ambayo kitu ambacho madansa wengi tumekikosa. Kwa hiyo naweza kusema wale pia ni wenye vision, kwa sababu hata ukiangalia Tanzania dancer pekee ambaye amefika mbali Mose Iyobo.
Kwa nataka uniambie Angel Nyigu anafanya kazi nzuri sana.
Yeah. Kusema kweli anafanya kazi nzuri sana katika kudansi. Yeah. Anajitahidi kwa sababu ni mtu ambaye ameingia kwa muda mchache, lakini ameteka game kwa muda mchache pia, na ambacho ni watu ambao ni watu wachache sana wanaweza kufanikiwa katika kitu. Maana nakumbuka mimi mara kwanza namuona Angel Nyigu ni ile video ya Makulusa. Monde alimpost akamwambia sijui angalia sijui kafanya nini bana. Na nikamjua hey, kuna mtu fulani kwa WCB hivi. Lakini baadaye nikiangalia clips nyingine ambazo yupo, bro anajua amazing, anafahamu, anajua nini anafanya.
Tunaingia katika kipengele cha like dislike. Nitakuwa nakutajia msanii, unataja jibu moja. Like or dislike. Rayvanny.
Like
Mbona wasiwasi blaza?
Pochi nene.
Okay. Lava Lava. Ommy Dimpoz.
Dimples, like
Juma Jux. Vanessa Mdee. Mimi Mars.
Big like.
Kwa nini Mimi Mars big like?
Mimi Mars ni msanii ambaye nishai kukutana naye na nishawahi kupiga naye story mbili tatu pamoja na management yake. Na sitaki kusema mengi, labda kunaweza kuwa na kitu behind kinakuja, lakini ni msanii ambaye kwamba anatia moyo. Unajua anatia moyo, alafu pia yule msanii ambaye unaweza kaondoka kaa naye ukamwambia, "Ah, sister bana, mimi niko moja mbili tatu," anakuelewa, ni charming sana. Kwa hiyo sasa nakuta mimi alipokutana na mimi, unajua na kuna mwingine labda alikutana naye akamjibu vibaya, labda akakasirika, lakini kwa upande wangu mimi alipokutana na mimi alini encourage na tuliongea vizuri, tulicheka, nilifurahi kukutana na mstaa kama yule, alafu pia kwa maneno ambayo tuliongea na contact tulikuwa tunafanya, ni mtu ambaye ana moyo wa kipekee sana.
Of course tunaendelea na like dislike. Nani mwingine nikutajie hapo? Kuna mtu anaitwa Country Boy, Young Dee, Dogo Janja,
Like Arachuga obvious,
Young Killer.
like Mr. Kuntu.
Sure, okay. Katika upande wa hip hop umeona katika tasnia ya hawa watu watatu, Young Dee, Dogo Janja na Young Killer, upande wako uko wapi sana? Ukiachilia swala la Chuga, si kwa sababu na wewe uko side ya Chuga, ongelea ule mziki mzuri ambao wana produce.
Mimi napenda kusema kitu fulani. Wale kwanza wana muziki tofauti tofauti. Young Killer ana mistari punch ngumu, ana hip hop ngumu. Umeona? Dogo Janja ana hip hop fulani kama wanakanyaga kama soksi za, umeona? Alafu ukirudi kwa nani? Young Dee, karibu tuko Bongo, hip hop line. Unajua hip hop swag. Kwa hiyo katika siku huwezi kusema uko unasikiza punch tu. Siku nzima kwanza masaa 24 unasikiza punch.
Na vibe ya punch.
Kuna muda unasikia vibe ya punch na umeweka Young Killer. Sasa sijui nyunga tusonge dona tutoe sijui nini hivyo. Kuna muda mwingine unataka basi ni vibe nikiwa club niruke, niko Bongo bahati mbaya, unasahau mawazo kama una stress una nini. Alafu na muda mwingine uko na mama watoto mzee, wai wai hivyo yani. Kwa hiyo mimi naona kila mmoja ana muda wake na kila mmoja ana umuhimu wake. Huwezi kusema mmoja ni best kwa sababu huwezi kusikiliza kile tu ukaacha kingine. Mimi kusema la kweli, kuna muda mwingine najisikia nina stress kichwani. Kuna ma stress yangu kichwani, siwezi kuimba nyimbo ya Young Killer. Nilikuwa na stress zangu kichwani, nakanyaga Bongo bahati mbaya. Nilikuwa na hamu ya kusuka mistari migumu na kwanza namsikiliza Young Killer. Kill, sio Killer, Young Killer. Jamaa mpita na punch ngumu. Na mimi nitashuka punch ngumu siku nyingine. Kwa ananipa motivation punch ngumu. Nikitaka kusikia bana niko na mama watoto anaanza kuleta marinjirinji ma cheke cheke, napiga wai. Kwa mama watoto baba bibi ndo hivyo yani.
Yeah, kuna mstari mmoja ya Young Killer anakwambieje? Yeah, hata mi kuna kipindi nilikuwa na plap kipindi gani hicho? Vyoo ili wenye vyeo tukwenye bwege nachokupa leo so kimeo kalasa za chege demo kusini mlaze machua mchana matege ni Young Killer mjenzi wa leo nsilaza zege uwezi pinga hata ukinipinga haikudumu sijiviko jinga kama lijituka majukumu kipofu kilinga au kawi kulisha sumu tumia kinga usije vuta kimu kama ndomo. Yes, tunaendelea kwenye like dislike. Sasa tunakuja kwenye upande wa producers. Like dislike. Mr. T Touch is to kiss Navy Kenzo.
Like big like Aba I feel can you go Dubai? Yeah, nampata big like bro. Nilikuwa sijafahamu vizuri
Yeah, katika swala la producers huwa unaangalia nini sana ili uweze kufanya muziki wako?
Mimi naangalia kwanza kama hivyo umenikumbusha Aba, na ndo nakumbuka kazi ya Aba ni ipi.
Yes.
Amefanya kazi gani? Kwa hiyo naangalia design gani mtu anapiga ngoma zake zinaendana na nyimbo nayoitaka.
Yes.
Naweza kasema naweza nikataka nipige ngoma kwa na real mfano. Kwa Navy Kenzo pale. Namwangalia kwanza Navy Kenzo. Navy Kenzo amepiga kamati ya chini imedunda, imepiga madude, yani imeenda Navy Kenzo kanigongea nana Diamond Mwambele. Kwa hiyo ina maana mtu ukienda kupiga kwake huyu ni hit song. Na ukienda pale atakao uende na ngoma kali. Kwa hiyo unaangalia pia na nyimbo ambazo mtu anapiga. Nikitaka R&B nzuri, Elipiano. Afropop, Elipiano, wakina Maneke.
Yes.
Kwa maproducer, kwa hiyo unaangalia kwanza mtu anatengeneza nyimbo za namna gani. Ukishajua huyu mtu anatengeneza nyimbo za namna gani, angalia nyimbo yako. Unajua? Na mwingine kusema la kweli amebobea kwenye trap, kama akistukiza kibongea trap bro ni hatari. Kama unaona pochi nene, mambo kama hayo, unaona?
Yes.
Kwa hiyo ukitaka nyimbo zako ziwe za namna ile unaenda kwa Stukiza. Ukitaka bongo flavor sana, Eliza yuko pale, kina Idadi. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu unaangalia. Lakini
Yes, tunaendelea kwenye like dislike, tunakuja kwenye upande wa modeling. Hamisa Mobetto,
like
Martin Kadinda, Wema Sepetu ni modo?
Nataka sema ni modo, maana kuna kipindi kwa na advertise sijui magauni gani yale, mimi naona kama ni modo pia.
Okay, like dislike.
Like
Official Kim Nana. Yeah, neno la mwisho unataka kuambia nini watu ambao wanakusikiliza, lakini pia unapatikana wapi katika social networks na vitu vingine kama hivyo?
Mimi napenda kwanza kuambia wale wanaotazama na wanaofuatilia kipindi hiki cha The Minute Show, kipindi kizuri sana, nakipenda sana mimi mwenyewe kufuatilia. Na mimi napatikana katika social media zote isipokuwa Facebook. Instagram The Shinnest Titanium, DE #Shinnest #Titanium. Utanikuta pale. Pia YouTube account yangu ipo pale DE #Shinnest Titanium, hivyo hivyo. Utaikuta Cleopatra na nyimbo nyingine. Naomba uview, subscribe, like, usisahau kuacha comment kama umependa nyimbo au unataka nyimbo nimalizie kabisa na video, sema tu unavyojisikia. Lakini pia kuna email yangu pale, ipo pale, unaweza kanicheck. Na pia kama unahitaji namba yangu ya simu 0685 757471, call me. Self made test better, sina management. Kwa hiyo ukipiga moja kwa moja unanifuata mimi. Kwa hiyo tutamalizana vizuri na hope Cleopatra ni ngoma kubwa bana. Naomba mapokezi yenu makubwa. Wanimaliza come to me baby.
Kituo kinachofuata ni subscribe. Yes, kupitia The Minute Show. Mimi naitwa Bonish David, napatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nafikiri umeenjoy the big interview, of course. Like, dislike, vitu vingine ka hivyo. Please usisahau kusubscribe ile YouTube channel yetu ili kuweza kusafiri na sisi katika gari la mwendo kasi. Kituo kinachofuata, Bonish David.